Kinyago cha mpapule, nyamaza nikustili. Kinyago cha mpapule, nyamaza nisikusaule. Unamstili nini? Usimfiche chochote. Mwambie, mwambie huyo, pasulie huyo.
Bwana kapata wazimu, kashindwa kuvumilia, kwangu wakati ya timu, tiba nikampatia, nikampa vitu adimu, kwako hajajionea.
Hivi wewe binti, kwa nini unaingilia sana ndoa yangu?
Kwani vipi bi mkubwa? Mbona kama BP imekupanda?
Eti bwana kapata wazimu. Apate wazimu gani? Kwa iko kitumbo chako? Eh? Sikiliza sasa. Kama mimba hata chula nabeba.
Kama kubeba mimba rahisi, beba na wewe.
Mimi nishabeba sana mimba. Sema tu Mungu hajanijalia kupata mtoto.
Sasa unasemaje kwani? Unataka nini labda? Bahati huna, na ndio maana Mungu kakunyima akanipa mimi.
We koma wewe, mimi sina bahati. Yaani ona aleta mimi kwenye nyumba yangu, si ndio?
Hey! Nini sasa? Mnafanya kitu gani wake zangu?
Hebu ongea na huyu mkeo. Maana naona BP imempanda, kisukari kimempanda na nijia juu.
Nisikilizeni, mimi sitaki kuwa upande wa mtu yoyote yule. Nyinyi wote ni wake zangu. Wewe umemkuta huyu ndo mke wa kwanza kumwoa. Na wewe unatakiwa umheshimu huyu kwa sababu ni mke wa pili, hata kama ni mdogo. Tafadhali. Nimeona muda mrefu sana mkiwa mnagombana. Sasa wewe mkubwa utabaki kwenye nyumba hii. Wewe unajiandaa, tunaenda moja kwa moja ofisini. Unakaa ofisini mpaka nitakapomaliza kazi. Tukishatoka tunaenda kutafuta nyumba na nitawasiliana madalali kwa muda huu. Hakuna kukaa pamoja kuanzia leo. Tafadhali twende.
Ila mume wangu ndio umwambie huyu mkeo, mke ni wa pili tu, wa kwanza majaribio. Upo short. Chai.